Nafikiri ni ajali kubwa kama ulivyosema. Watu wamefariki wengi kwenye ajali ya ndege, lakini pia ni jambo la zito kidogo, kwa sababu usafiri wa ndege ni usafiri ambao unategemewa sana na ni usafiri muhimu kwa wasafiri wa ndani, lakini hata kwa wasafiri wa nje. Sasa ukiangalia tukio kwa kweli limesikitisha, kwa sababu kwa mujibu wa mazingira jinsi yalivyo, inaonekana kwamba ulikuwa upo uwezekano mkubwa sana wa wale watu waliofariki wangeweza kuokolewa, maisha yangeweza kuokolewa, kwa sababu ndege imezama katika eneo ambalo sio mbali sana kutoka mjini, na kiasi kwamba hata raia wa kawaida waliwahi kufika katika ile eneo na wakafanya jitihada kubwa kwa kutumia nyenzo zao za asili, mitumbwi na kile walichokiweza kufanya wananchi wenyewe. Sasa hili jambo ukiangalia mazingira jinsi yalivyo, inaonekana kwamba kama ingekuwa taifa limewekeza vizuri katika uokoaji, ulikuwa uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kuokoa maisha ya watu. Lakini kwa bahati mbaya zaidi inaonekana kwamba nchi yetu haizingatii sana yani masuala ya usalama wa raia, kwa sababu matukio haya ni mengi sana. Mimi mwenyewe imewahi kunitokea mwaka 2001 tulishambuliwa na waasi tukiwa katika meli katika ziwa Tanganyika, na kwa mujibu wa maelezo ya captain tu, baada ya kuwa tumenusurika kwenye ajali, anasema aliwasiliana kwa muda mrefu kabisa na ofisi yake ya shirika la reli Tanzania, mamlaka bandari, lakini pia na vyombo vya usalama, lakini hatukupata msaada wote ule mpaka pale ambapo jitihada zilizofanyika za yeye mwenyewe yule captain wa meli, nahodha yule nani nahodha. Lakini ajabu kwamba tulipofika baada ya kuwa tumeokoka kwenye ajali ile, tulipofika kule bandarini Kigoma, tukakuta pale kuna vikosi vyote viko pale, yani wanajeshi wako pale, askari, polisi, FFU, polisi wa kawaida, watu wa usalama wote wako pale, lakini hatukupata msaada wa kuja kwenye eneo la tukio kuja kusaidiwa kuokolewa. Na ukirejea pia mwaka ule wa MV Bukoba ilikuwa hivi hivi, lakini pia na tukio la juzi limejirudia vile vile. Kwa hiyo utaona kwamba ni hatujifundishi, matukio yanatokea, watu wanakufa wengi kabisa, lakini yanaendelea kutokea na watu wanakufa katika misingi ambayo ni ya uzembe. Sisi imetusikitikia sana. Wito wetu ni kwamba serikali inatakiwa ijali maisha ya watu. Yani ielewe kwamba iko pale kwa ajili ya watu. Mara nyingi tunajisifu kwamba tunafanya vizuri, tuna uongozi bora, lakini yanapotokea matukio yanatutia aibu, yanaonyesha wazi kwamba tunachokisema sio kweli. Yani ukiangalia tukio ni tukio la aibu kweli kweli. Watu wamekaa pale, watu wanakwenda, raia wa kawaida ndio wanakwenda kushughulika na mambo ya boti, mitumbwi, na kwa muda mrefu watu mpaka wamefariki pale. Sisi wito wetu ni kwamba serikali ibadilike. Iwe serikali inayoshughulika na mambo katika mambo ya nchi katika misingi na ukweli kabisa juu ya masuala haya ya maisha. Vinginevyo ni kwamba itakuwa wananchi wanawajibika, wanatekeleza wajibu wao kama hivyo kutoa kodi na kadhalika, lakini huduma hawapati, na hasa pale wanapofikwa na mambo mazito kama haya. Huo ni wito wetu sisi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, Isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi